Yeye alikuwa anachangisha pesa za kufanya like uasi. You understand? And then
Kufanya nini? Sorry, I did not hear you.
akafanya uasi, kufanya terrorism.
Nini? Ah, okay.
Yes, uasi Tanzania.
Wapi? Okay.
So in that process, they did a donation, which she's absolutely lying that she did not.
Wow.
And then in that donation, they closed the room and then they just disappear. So today we were discussing about what is going on with wanaharakati and stuff, things like that.
Wow.
So it happened, nikasema kumekuwa kuna utapeli, kumeingizwa issues, yeah, issues nyingi na nyingi na nyingi na nyingi.
So sad.
Alright?
Yeah.
And then nikasema kuna utapeli umefanyika and then akaingia. Right now she's on live and she's saying that kwamba everything you used to do, you used to tell her.
Oh, oh.
From writing, is that true?
No, come on.
Like I just want to hear from you.
Yeah.
Is that true?
Hey, go. Hey, listen, Diane. Well, so anajua mimi nafanya kazi wapi kwanza? Ni kasema mimi natumika wapi? Anajua.
This girl just say that she took pictures with you at the airport.
Kitu gani?
I don't know.
Ya nchi gani?
She was crying. There's a live.
I know.
I didn't tell you. I didn't tell you.
Oh yeah?
Last time when you were planning on coming to Canada, I didn't wanna tell you that.
Yeah.
But she dragged the issue about dating Habil for very long time on internet, and then she was saying that she was mad at you.
I know. Oh wow.
Kwamba why did you show your picture? Habil, I was the one that told you, why did you send your picture?
Yeah.
Why?
Yeah, that's true.
And now she,
That's true. You were the one who said that I should not do that.
yeah, because yeah, and I even told you like now she's spreading misinformation.
Yeah, you are correct. You are correct.
She's saying that she has your WhatsApp and she saw a lot of vagina.
Oh no. She has what?
She sent her the vagina of women that they approaching you.
Oh no.
That's what is going on.
Yeah, she's disgusting. She's awful. She cannot say that. That's wrong. We never had such a filthy conversation before. You know, sorry, Secretary. Yeah. All right. I don't mind. I'm happy to pay. Yeah. All right. Thanks. Uh-huh. No, so yeah, I'm so happy that you confronted her. I think she's lying, and that is awful.
And I am actually going to confront her.
You don't have to do that.
After this phone call, I am going to confront her.
Yeah, you know, yeah.
They blocked me on the other live.
And if you,
They blocked me, and then because they just cannot face the truth.
yeah. Oh no. Yeah. So you know what, Dion? I'm thinking that the reason why pia tunachelewa kufika ile sehemu tunataka sababu watu wengi wa Tanzania, they're very easily being drifted away, like kama we could have a mission ya kufanya, then anakuja mtu analeta madrama zake inakuwa haziko na heshima. So if she really said that, I'm also happy to confront her. Like I never had a conversation nje ya mambo za ma Tanzania na yeye. It's true that we did talk. Yeah, that's true. As kama vile ilikuwa naongea na Sam na naongea na Universe, naongea na watu wengine. I believe, and this is really that the only conversation ambayo haihusiani na mambo ya ma nchi nimeongea na wewe only. And yeah, I know you're very respectful girl, and I don't know why honestly. So that's not true. Sijawahi kuwa na vagina na mtu, sijawahi kumwambia mtu afanye hivyo, sababu najua ni disrespectful.
Well, I'm just gonna tell you straightforward.
So
So we were on live together, and I told her, "Well, you are not dating. Habil is mine. Back off, girl."
yeah. By the way, unajua mimi other tips to me, unajua like si mtu na like, naweza watu wengi ananiambia like nakuona live nakuona hivi, then I'm not sure kama ni mimi.
I didn't know kama it could be, but not myself.
No, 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 no. Baby, I saw your profile in one of my live.
Sababu, yeah, yeah.
You did come.
By the way, you some najua mimi situmii sana, so maybe I gotta share hostel with you some days ukiwa naitumia.
Maybe last time I should accept the offer that you gave me.
Maybe you gotta tell them, you gotta tell them kama I told you before.
You wanted to give me you wanted to give me your you wanted to give me your TikTok account.
Yeah, I did.
I wish I took it.
Yeah, sure. Yeah.
And maybe I could have seen those vagina she's talking about kwa sababu wanaume nyie.
Sababu ah, no, no, nothing like that. Hakuna kitu kama hizo. I think anajaribu ku disrespect girls wenzake. I do love Tanzanian girls. They're so respectful. And I never had such a filthy conversation na watu wengine before. So I don't know. I'm not sure nini anajaribu kufanya. Kama either kufanya girls wa Tanzania inaonekana wabaya, which is wrong. I do love everybody, and I'm not sure if that is the case. By the way, mi niko busy sana, so na niko maskini, so I get a lot to do. So yeye maybe yuko na free time, so anapenda yeah, yeah.
Oh, wait, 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 wait. Habil. Also, I remember one point. She said you took all the TikTok gifts that you got on those live video and then you gave it to her and you never gift me even a lion.
Uh,
Huh, I am jealous.
ah, no, no, that's wrong.
No, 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 no. I am jealous.
No, that's wrong. You know what? You know what? Mi sijai kutoa ile magift. Naona iko mpaka today. I don't know. I get no time to do that. I'm not, I don't know. Kwa sababu I think inataka ku transfer kitu kama hivyo. Na sijai kutoa mimi. That's why nikakwambia uchukue account.
So why oh,
Maybe wewe utoe wapee watu I mean wapee watu wa Afrika, watu ndugu zetu wa Tanzania, ile girls na nini, my friends wapee. But sijai kutoa. Na I can prove to you sababu I told you that utumie ile account kwa sababu itakuwa iko haitumiki sana na nini, na najua hauwezi kuweka mambo za kumpenda Samia. I trust you. You're a good girl.
no, I don't like her.
So yeah, big time. We both don't like her. So she's awful. Yeah, but that's so sad. I don't know why anasema hivyo. Mi hatujuani, hatujai kuonana, hatujai ku video call. We never spend a lot of time on our phone calls. We've been messaging, tena mambo za manchi. Na literally ilikuwa ananiambia watu wengine wabaya. This was a type of conversation anafanya. And I don't really entertain that. Kupata, mastori mbaya mzuri na nini. So yeah, I think she was doubting Maria na Mange. And from my side, I think this Mange and Maria, they're really great. Ni watu wazuri sana and we love them. We pray that God will sustain them.
Okay. Let me go deal with her.
Watufanyie vitu vizuri.
Baby, we are going.
All right, baby, I love you.
Love you. Bye.
Okay, bye-bye.
Hello? Umesikia?
Sasa hii issue ni deep sana. Kule bidada anajitapa, bwana anaye na anatamba naye.
Shida ni kwamba Dayoni, Aunty Lulu unaenda wapi?
Hey!
Aunty Lulu panda hapa, nitakuombea michango upate milioni 100 nyingine. Shida ni kwamba Dayoni, watu hawaelewi lugha. Kuna muda vilikuwa vinapita pita Vingereza.
Mbona bana anaongea Vingereza vya kawaida, hajaongea Vingereza vya Trump?
Lugha ya Wananchi wote wameelewa hapa chini.
Wananchi wangu wamenilalamikia huko chini, wananchi wamesemaje?
Wote walikuwa wanasema issue ni deep, issue ni deep, wanaelewa,
Sasa jahazi
wanaelewa.
ila wananchi penye umbea mnaelewa.
Nasikia mke mwenza wa Dayoni anatamba huko vipi?
Ah, we ngoja ni yuko bado kwa Babu Fighter.
Noma sana.
Ngoja kwanza nione anapotea. Ah, jamani, leo leo.
Dayon, Dayon, ila penzi la Dayon na Habili liko lelelele.
Eh,
Hivi Dayon, Habili ndo huyu Dayon usitaki pombe.
lele lele wewe
Habili ndo huyu ambaye ulikuwa unasema jana ulikuwa unasema kwamba amekuumiza kichwa, sio anapandisha wanawake pale kwa rais, mpaka rais akasema ha, huyo mwanaume mbona na mimi alikuwa ananitaka. Ndo huyu huyu Habili au ni mwanaume mwingine?
Ah, kuna mtu hapa chini amesema, jamani, yeye ndo amesema sawa baby I love you, na mimi nikasema love you hivyo. Anyway,
Rivi wewe.
na
Yule aliyekuwa amekuchanganya jana ni mpaka rais Redina akasema kwamba na yeye alikuwa anamtongoza.
Sio Habil, sio Habil,
So Abili.
sio Habil.
Kwa nani Diana na mwanaume mwingine TikTok mbali na Abili?
We sina mwanaume mwingine.
Wewe Dayoni utamweza?
Oh, hey. Yule wa jana ambaye alikuwa anakusumbua akili ni nani? Mpaka rais akasema na mimi alikuwa ananitongoza mbona?
Wanu, kuna vitu vingine wanu jamani, chorea.
Eh?
We Saramwita, chorea vitu vingine, chorea, pita navyo hivi hivi kimya kimya.
Ah, okay. Sorry, sorry.
Ah, bwana huko Amajesti kashashuka.
Samahani. Na mute jamani.
Amajesti kashashuka. Amajesti kashashuka.
Amajesti lazima ashuke. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu. Her Majesty anadanganya sana, anadanganya mno.
Kashuka.
Yaani ndio hana any personal issue na mimi na amekuwa respectful kwenye hiyo live ambayo inani disrespect, but let me tell you one thing, Her Majesty, you are unasababisha Habili anaonekana mtu mbaya. Already Watanzania wanamsema and then you are going to add yani unaongezea tena mambo mabaya juu yake. We kusema ametumiwa kuma za wanawake alafu amekuonyesha wewe, what do you mean? Yes, sijakataa ananipenda.
Kashuka.
I don't have mimi personal issue yangu na Her Majesty. We thought we were going to deal with it privately. Mimi na yeye, woman, woman to woman. Tuongee privately, woman to woman. Habili is not type of a guy kwamba eti wewe wanu utamtumia picha yako ya sijui ya nini aje anionyeshe mimi. He will never do that. Na hiyo kitu nawaambia, Habili hawezi mfanyia hivyo mwanamke yoyote yule. Yoyote yule. Alafu sasa kitu kingine, Her Majesty, kitu ambacho kinanifanya mi naogopa kwa sababu anatengeneza situation kwamba yeye anaaminika na Habili azidi kuwaibia Watanzania. Bado kuna Watanzania bado they still like him.
Hatari. Ah, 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 ah.
Leo TikTok ni pamoto.
Huu mtandao kuna nini?
Umeona eh? Alafu ye mwenyewe amesema, alafu ye mwenyewe amesema kwamba tumalizane inbox.
Dayoni,
I thought atanifuata mimi inbox. Mimi si okay guys, let's just be fair.
huu mtandao wangu wa kisenge.
Let's just be fair hapa.
Guys,
Si amesema tumalizane inbox. Did I keep talking about Habil? Hapana. She went kwenye live ya Babu Fighter talking about that, about Sharif kule amena anaongea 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 anaongea. So who is dragging the issue? It's her and not me. It's her and not me. So sometime anatengeneza mwenyewe, ndio sikatai SL nitakumute, usiseme kama nakuwa na issues na yeye. She should have just keep quiet, ajitetee pati yake kwamba anaibia Watanzania kwa kutengeneza michango. That's it. Na sisi hapa hatujasema ametumia milioni 100, tumesema zilichangwa milioni 60 za gari la silaha kutoka Somalia. So whatever the case is, she's the one analeta romantic issues kwenye TikTok. I don't know ila nufaike nini, hata kama unatembea na Habili ili uonekane nani. Why did you have to go kwenye live ya movement unasema eti msimtext bwana, ama kwa sababu I was there? Did you know ama did he tell you he's chatting with me kwamba ukaona hey, acha niende nikasema hivi because of Dian? I don't know. I serious don't know. And then leo unakuja unasema unanipenda, si unafanya nini? You actually said mimi na wewe tutamalizana inbox after confirming. I don't know. Did you actually, wait a minute. Did you actually thought kwamba mimi na yani leo jamani, hivi kwa nini nimekuja hapa ningekuta nimelala zangu kwa
Ah, msimalizane TikTok,
Dayo,
raha.
msimalizane huko inbox bana.
Dayo, Dayo, we Dayo.
Dayoni, Dayo, malizaneni hapa hapa. Mbona ikaenda kukumaliza huko kwa fighter?
Sasa nimewachia platform mmeongea. Da, Dayo,
Kwa hiyo ulikuwa unataka tulie na wewe Msenge, hebu tulia.
nasikiza.
Yako bibi Titi ndo hiyo.
Nitakutukana kuma kibuyu wewe, kuma mtepweto.
Ukizurura ukija hapa unataka tu kurupu uanze kuongea, sio kuma mtepweto. Yaani shida yako ndo hiyo, ukizurura bibi Titi, ukija hapa hata ukikuta watu wanaongea tu, yaani hata uelewe kinachoendelea ni maiki Dayo Dayo nini nini, ukiambiwa hivi unakasirika.
Mtandao wenyewe unanisaliti.
Hakuna mtu amesema Habila ametulia.
Kwenda na wewe kwa
All men are the same. That's why nimemwambia anajua wanaume nyia, but let me tell you like kwa nini amwambie. So kwa sababu me and him used to chat way deep. So kuja kusikia mavagina zimeonyeshwa kule, I was shocked.
sema Abili inaonyesha Abili inaonyesha na mboo tamu.
I had to ask.
Mboo ya Abili inaonyesha ni tamu.
Nachoka bwana na wewe. Naona nataka kujiunga, karibu. Yeah.
Kwa kuilambalamba sio shida zetu.
Aya, njoo tumgombanie.
Sizini nayo kumanyoko.
Ah.
Mnanipangia.
Aya, njoo tumgombanie na yeye Bititi, njoo ingia, ingia katikati tumgombanie huyo Habili. Karibu. Kuna Lioness, kuna mimi. Ah, karibu.
Chama mweupe.
Nachoka mimi
Ana uwe na nyongwa mimi. Ana mboo nzuri.
kwa sababu ya umbea.
Mboo tamu, mboo inalipa, sio vimboo vya kuingiza na vidole.
Ila mimi nimemuelewa pale bwana shemeji alivyosema hivi kwamba yeye alikuwa anaongea na huyo mwanamke mambo ya Tanzania tu,
Alafu
Mi kwani hapa nilikuja nilisemaje? Butterfly. Nilikuja nikasema mimi
masuala ya siasa, hajaongea naye masuala ya mahusiano. He?
exactly, mimi nilikuwa nikiongea na Habil is something different.
alisema ni mume wake wamezaa
Lakini sasa bidada huko anasema oh, tulikuwa tunaongea mambo mengi sana ukiachana na ya familia.
Mi sijui, yani iko hivi, sikia nikwambie kitu. Mimi na Habili tulikuwa tukiongea, yani mimi na Habili tukiongea. Actually, mi kuna time namwambia Habili I'm so frustrated, tunaongea naye.
kwa huyo naye
Listen, mimi na Habili hajawahi hata siku moja kunipigia simu tukaongea issues za movement, hata siku moja, even one day. Yani kuna maamuzi yake mengine anayafanya, I don't know, na kwa tu shock kama nyie watu wengine.
naumwa kweli kifua
We na kukoa kwako, potea mbalini bwana. Ah, fia huko nyinyonge.
Mshushe kwanza huyo.
hiki kumanina. Afu we mkundu nishushwe nini?
Bibi Titi tulia basi, unakula huku unakooa huku hivi. Yaani tunajaribu kukuzimia mic kama tulivyokuwa tunamzimia wanu.
Umeona? So and I was saying kwamba mi nilikuwa namwambia hapa Lioness kwamba mimi na Habili, kuna kaka alikuja akasema, wewe hujaona mmemchanganya Habili kwa mambo yenu ya mapenzi. Hapana, no, that's not true. Habili anaweza akapanda pale, kuna vitu vingine akiongea pale, mimi mwenyewe nakuwa surprised, like he never, tunaongea na huyu mtu but he never tells me shit. And you know the reason why? He know I am very emotional. Anajua niko, yani anajua niko emotional and I'm so like mimi emotions zangu ziko all over the place. Leo naweza kupiga simu nalia, kesho nacheka, kesho kutwa, yani I'm like that. So Habil try to maintain not to tell me anything. Mi kuna time kuhusu ICC, I remember nilimpigia simu Habili asubuhi, namwambia Habili, what is going on ICC? Habili alikataa kuniambia anything kuhusu ICC. He never tell me anything about. Alafu anatokea mwanamke mwingine anasema mimi ndo tulikuwa tunapanga mpango mzima, sio tunamwandikia, sio tunafanya nini, sio tunafanya nini nini, gifti zote ninazo mimi, nazitoa mimi, shoga yangu akaunti ya Habili ilikuwa nipewe mimi, mimi ndo niliikataa. Na ngoja nikwambie na nita.